Hello guys, this is JK News. Hapa niko maeneo ya Shauri ambapo kulichomeka. Hapa niko na wakazi wa Shauri. So nataka kusikia maoni yao pande ya Embu. Kwa majina unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Anthony Kitonga.
Hata ni Kitonga. Wewe ni mkaaji wa hapa?
Mimi ni mkaaji wa hapa Shauri.
Ni nini ilifanyika hapo jana?
Sasa vita ilitokea huko kwa barabara, hatujui ni nini kilifanyika ndio hii moto ikaanza. Ilianza kwa pande moja, lakini hata mazima moto haikukuja, ile ingine haikukuja, tukashindwa kwani ni nini inaendelea. Mimi ningeomba hata kama ni serikali watusaidie, sababu tumechomekewa sana na sisi tumeenda hasara. Sasa
Biashara yako hapa ni gani sana sana?
biashara yangu ni ya kuuza mandizi na maavocado. Na sasa yote imechomeka hapa, imekuwa kama mafuta, hata uwezi toa hata nini hata nini. Nyumba imechomeka, vitu zimechomeka. Sasa ni kuanzia zero kuendelea tena, na tuko na watoto, tunafanya namna gani?
Hapo jana, kutoka hapo jana kuna kiongozi fulani ama yoyote amekuja kuangalia nyinyi kama wakaaji wa Shauri?
Hakuna hata mmoja ambaye amefika, hatujaona hata mmoja. Sasa tunangojea tuone ni nani atakuja, ni nani atatangulia. Sasa ndio tunangojea tuone serikali itatusaidia namna gani.
Okay, niko na mwingine hapa. Hebu sema majina yako.
Yangu ni Kapalo wa Embu.
Unafanya biashara gani hapa?
Biashara yangu tu ni businessman.
Unauza vitu kama nini hapa?
Mimi nauzaga, mimi nachezesha tu pool huko.
Angalia kamera. Ah.
Yeah.
Oh, unaweza ambia aje serikali ya kaunti?
Ningeomba saidia watu sana, serikali ya kaunti iweze kuangalia juu hao watu. Wengine wamelala nje usiku, hawana wa kulala hapa, nyumba zao walikuwa wanalala hapa nje. Ningeomba serikali iangalie.
Pengine mlesee, unaweza tuambia chanzo ya hii vita yenye ilifanya hii biashara ikachomwa?
Sasa kulikuwa na tatizo kati ya watu wa boda na wenye wanauza miraa pale juu, lakini shinda ilikuwa mmoja wao alipatikana kama ameiba boda, lakini wakati alienda pale, hiyo shinda ilitokea hapo. Huyo jamaa mmoja alichomwa, ndio alifanya hao watu waanze kuleta revenge huku. Sasa wakisema ni revenge walifanya, hao watu sasa wakaandamana, sasa wakashikamana mpaka ikakuwa mpaka mapolisi wameingilia, sababu hawezi achilia raia wa kawaida. Na sasa hiyo ndio chanzo cha hii mambo yote.
Pengine serikali imejaribu kusuluhisha hii maneno ikashindwa,
Serikali haiwezi shindwa, juu wao ndio wamefanya tukue hapa saa hii. Kama si wao hatungekuwa hapa saa hii. Kwa hivyo serikali iko sawa sana, na tungewaomba waendelee vivyo hivyo, sababu wao ndio walisuluhisha.
kwa sababu mali imeharibika ni ya pesa mingi. Mungeambia aje viongozi wenye wa eneo la Embu?
Mimi ningetaka kuambia viongozi wote wa Embu watuangalie, at least venye wataweza kutusaidia watusaidie, ndio tuweze kuendelea na makazi zetu na tuweze kuendelea na kulea watoto.
Hello guys, hayo ni maoni ya baadhi ya wakaazi wa Shauri hapa Shauri Embu. So in case uko na usaidizi wowote unaweza wasaidia mapati. Naona wengine wanaendelea na shughuli ya kujenga hapa na shughuli irudi kama kawaida. So whoever has any help anaweza come through asaidia wasee. Thank you for listening and keep on watching. This is JK News Edition TV. Thank you guys.
Asante.